Ochieng nani?
Eric Ochieng Anyango.
Kutoka wapi?
Natoka Siaya County.
Siaya County. Haya, kitu ingine boss.
ID namba yake.
ID namba yako ni?
279 252 59.
Haya. Mimi venye mmeniibia sana vitu na sijaweza kuwashika. Mimi nataka uniambie huyu mwenye huwa anakutuma anaitwa aje?
Huyu anaitwa Barak Olesh Olewe.
Barak Olewe.
Yeah.
Anaishi wapi?
Anakaa Umoja.
Umoja eh?
Yeah.
Umoja wapi?
Zango stage hiyo karibu na Oloibon.
Facebook anajiita aje?
Barak Olesh.
Barak Olesh. Haya, nikuulize, Kileleshwa ni wewe uliniibia. Tuseme ukweli.
Kusema ukweli, Kileleshwa sikuwa.
Haya, sawa, labda jua kuna watu wengine, acha tupite hiyo.
Alituma nani?
Haya, kuna vitu uliniibia juzi. Zile conference chairs zilikuwa ngapi?
Conference chairs pia sijui maneno.
Gomba stage, Gomba stage.
Tulikuwa na wewe Gomba, za Gomba.
Yeah, Gumba, yeah, hiyo zilikuwa 39.
39.
Yeah.
Jama, mliiba pesa.
Mliiba pesa ngapi?
Mliiba pesa ngapi?
Alitumiwa 100,000, mimi akanitumia 19,200.
Na sasa nikuulize boss, tuseme ukweli. Wewe unajua ni vizuri, ni vibaya mnatuibia. Akatuma 100,000, akatuma 100.
Yeah.
Mimi mwenye viti ni worth more than 100, niliachwa bila shilingi. Hiyo ni vizuri?
Asipoa.
Mimi unajua mimi nataka tuende na wewe vizuri. Haya, kuna kesi ingine uliniibia Kawangware, ni wewe ulitumwa?
Kawangware sikutumia.
Haya, CBD ni wewe ulitumwa?
Bado situmia.
Huyu anaitwa, umesema anaitwa aje Facebook?
Barak Olesh.
Barak Olesh anatumanga watu wangapi?
Okay, then mi najua mimi na mwingine najua tu yani jina yake ya OCS.
Anaitwa aje? Jina yake ya?
Anaitwa yani hiyo nickname tu.
Oh, anaitwa OCS.
OCS. Eh.
Sasa mumeniibia mara kadhaa kutoka nikiuza vitu, nikuulize yeye akikutuma anakuambianga aje?
Mimi akinituma ananiambia ni control. Sasa kucontrol part yangu yenye muaga na play inakuwa ni kwanza nikifika pale mtu wa delivery asi interact na customer sana. Mpaka atumiwe pesa.
Sasa pesa ikitumwa kwa yule mtu mwingine mwenye kwa huyo mdosi wako, wewe na wewe unafanyanga aje?
Sasa mimi ananigawia part yangu.
Na sasa nikuulize, kuna mama mumeibia juzi pale Waiyaki Way.
Hiyo si
Alikuwa ni huo tu Baraka, alikuwa ametumiwa dining. Sisi tukaenda tukaichukua juu hatukulipwa. Unajua mama tuliacha akilia machozi. Hiyo pesa alikuwa amesave 1 year. Unajua hivyo? Pesa alikuwa amesave, I hope anaweza sikia nikipost hii video. Alikuwa amesave 1 year. Juu mimi kama seller sijalipwa. Nyinyi mnalipwa, mna block kila mtu. Sasa huyu jamaa wako amenithreaten, atachoma duka yangu. Na ni mwizi. Umeona mwizi ana threaten mtu? Eh? Sasa boss nikuulize, kusema ukweli unafaa kufanya aje? Unafanya mama amesave a whole year, anunue dining table. Aliachwa akilia kwa nyumba na ni nyinyi mmemuibia. Haya, hizi za Guba juzi zilikuwa hata tumekopa pesa tu deliver hizo viti. Sasa tumeachwa na deni tukilipa, mkakula hiyo pesa. Huyu jamaa umesema anaitwa aje Facebook?
Barak Olesh.
Namba yake ya simu yenye unajua, juu akona mingi.
Not unless nifungue simu nita nini.
Barak Olesh anajiita hivyo Facebook.
Yeah.
Anaishi wapi?
Anakaa Umoja.
Wewe unaishi wapi?
Hata pia mimi nakaa Umoja.
Umo wapi?
Mimi nakaa Umoja inakaa.
Sasa huyu jamaa ameniibia hiyo siku zote na ameniandikia message. Akaniambia anajua tuko naye na atachoma duka yangu. Si umesikia?
Nimesikia.
So duka yangu ikichomeka ni nyi? Na niko na hiyo message. Amesema atachoma duka yangu, duka yangu ikichomeka, okay, nikuulize makosa yangu kama msela mimi nimefanya ni gani?
Oh, una makosa.
Si ni ukweli?
Yeah, una makosa.
Mimi sina makosa.
Oh, una makosa.
Haya, customer mwenye anatubaia makosa yake ni gani? Mwenye ameorder online.
Customer mwenye amebuy kwenu, yeye ana makosa.
Makosa iko kwa nani?
Makosa is between the intermediate.
Na ni nyinyi. Mnaibia kazi. Mnafanya sisi watu wa online tuambiwe sisi ni we?
Ni wewe.
Hapo ni uongo.
Hapo ni kweli.
Haya, pesa kama leo ulikuwa utumiwe pesa ngapi?
Leo sikuwa najua hata kwanza ilikuwa inauzwa pesa ngapi.
Ilikuwa imeuzwa 290,000 na ameambia customer ni 140. Alikuwa aimbe 140 na mimi niende hasara ya 290.
90.
Sawa?
Araiyete ye mwenyewe bure.
Nikuulize ndio tusaidiane.
Side.
Nimekushika mara mbili sasa. Conference chairs na leo. Ni gani ingine umeiba?
Hakuna.
Second time.
Unajua watu online watasema.
Honestly speaking, this is the second time. I'm very much honest with you.
Ulianza hiyo deal when? Ulijuana lini?
The first one I started ilikuwa ni na Charity, hiyo ndio time nilikuwa nimetumwa akiwa amebuy moja as a sample, then delivery akakuja akafanya later, it was on a Saturday.
Hiyo ni uongo.
Yeah. Which ilienda through vizuri. Then ya pili ndio
Na nikuulize, huyu jamaa umesema anaitwa aje mdosi wako?
Anaitwa Barak Olewe.
Na kwa Facebook Barak Olesh.
Olesh.
Nikuulize, mlijua naye lini?
Hatujakaa sana, like 1.5 years ago.
1.5 years ago.
Yeah, tulipatana tu kwa pombe tu ile kucheka cheka tu tukajuana.
Na sasa nikuulize, uko sure umeiba mara, unajua mimi nimekushika mara kaa 5.
Sawa. Mimi this is the second time.
Mumeiba.
Mimi
Sasa utatupeleka kwa Barak Olesh.
100%.